Komishinarka ismaamulka Gaarisa Ramadhan Mwabudzo ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dambi baarista dalka ee DCI-da ay wadaan baaritaan ku aadan in la caddeeyo waxa sababay dabkii dhowaan ka kacay suuqa magaalada Gaarisa ee Suuq Mugdi. Waxa uu sheegay in ciidamada DCI-da ay suuqa ka ururiyeen sambalo ku filan oo lagu caddeyn karo waxa dabka sababay, haatanna la sugayo oo keliya in warbixin laga qoro maamulka suuqaas oo ugu horeeyo guddoomiyaha. Dhanka kale, County Commissioner waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay suuqan dib ugu dhisayso lacag gaaraysa 500 oo milyan oo shilinka dalka ah oo horey uu u ballanqaaday Madaxweyne William Ruto mar uu Gaarisa booqday.
Ni mara nafikiri karibu ya tano Soko Mugdi kuchomeka. So sisi kama kamati ya usalama ya county na county government tulikubaliana kwa pamoja kwamba lazima tufanye investigation kuona ni nini chanzo cha huu moto. Kufikia sasa ofisi ya DCI wameweza kuchukua samples za kutosha kutoka kwa soko. Tunachosubiri peke yake ni mwenyekiti wa soko na wahusika wengine kuweza kuandika statement zao ili zoezi hilo liweze kuendelea mbele. Kwa hivyo tuna haja sana na tuna hamu sana ya kujua ni nini kimekuwa kikisababisha moto katika hiyo soko. Halikadhalika mpango mzima wa kujenga huu wa soko ya takriban nusu bilioni ni ule ule ambao Rais wa Jamhuri ya Kenya aliweza kutangaza hapa wakati alipotembelea katika ziara yake ya maendeleo kwamba atatoa milioni 500 ya kujenga soko. Kwa hivyo kandarasi hiyo kama nilivyosema awali inaendelea na hivi karibuni huende ikazinduliwa na mjengo huo ukaanza.
Guddoomiyaha suuqaasi Bashiir Cabdow ayaa dhankiisa ugu baaqay madaxda Gaarisa in ay xal u keenaan dhibaatooyinka suuqan ka haysto dadka ganacsatada ah, sida in askarta ay ganacsatada ka dumiso mar walba goobaha ay dhisteen ee ay ku ganacsanayeen.
Tuko na shida katika soko sahihi. Kina mama hata wakifunga tu, wakisimamisha miti mbili tu kufunga hema ile wauze hapa chini, askari ya kanso wanaanza kufukuza. Wa viongozi ya Garissa, iwe MP, iwe county, iwe waziri, tunaomba hiyo tatizo tafadhali imalizwe. Hata kama soko tunakubali ijengwe, lakini tuwe utaratibu ya kusaidia hiyo wananchi yetu wako na shida, kwa sababu kama hiyo watu wanapangiwa mahali ya kwenda, wakienda hakuna mahali ya kwenda, mahali ya kuuza, walikuwa wanauzia, wanaambiwa na askari ya council. Hiyo maneno kama mimi chairman ya soko imenitatiza sana. Tafadhali naomba wakubwa wajadiliane, watoe solution ya hiyo watu vile watafanya business yao, wale waliopakia au wale wataenda wameenda kusaidia nyinyi.
Sisi kama wanasoko Mugdi, hakika tunapitia kwa